Yako anakwambia ati eti ni vizuri kuendelea na masomo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usiwe na boyfriend huku ukiwa kwenye masomo? Jua huyo ni nani? Mwenye mapembe, shetani anatafuta kutoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini leo ninakwambia habari njema za Yesu Kristo aliye hai, kwamba utoke kwenye mateso, toka kwenye tabu, toka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka.
Amina.
Toka hapo ulipowekwa. Shetani kakuhamisha kwenye eneo kuweka kwenye eneo lake la giza. Umefichwa, umehamishwa, umeibiwa, umetoka kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuweka. Leo nataka nikurushe pale pale kwenye kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina, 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 amina.
Shetani alipoiba ule utawala kwa Eva, Bwana asifiwe sana, kwa Adamu alipouiba ule utawala akaingiza hofu kwenye maisha yake. Alikuwa jioni yuko uchi, sasa anaanza kujiona yuko uchi. Ule utukufu, lile vazi la kung'aa, lile vazi alikuwa anamuona kajificha wapi, lakini alikuwa amuoni kwenye nafasi yake, kwenye kusudi lake ambapo alikuwa amewekwa na Mungu kama mtawala. Leo ninakwambia urudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina, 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 amina.
Aliyeshika nafasi yako aiachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Achie. Sema achia.
Achia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamtafuta lakini kajificha, na wewe umejificha kwenye mema. Mungu anapita akupe baraka, lakini umejificha gizani, umejificha kwenye shimo, umejificha kwenye mateso, kwenye dhambi, kwenye uovu, umejificha kwa sababu shetani amekumiliki, pepo amekumiliki, amekushikilia, ameshikilia nafasi yako ya utakatifu. Leo Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo utoke hapo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umetolewa kwenye nafasi yako ya mtu mwema, nafasi yako ya upole, nafasi yako ya unyenyekevu, nafasi yako ya utakatifu, nafasi yako ya kumcha Mungu. Umetolewa pale ukapelekwa kwenye nafasi ya matendo ya mwili na shetani. Matendo ya mwili yanazaa ulafi, uchafu, ulevi, ufisadi, na kadhalika na kadhalika, uzinzi, usherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchoyo. Umetoka kwenye nafasi. Leo nimekuja kwa namna nyingine na Roho Mtakatifu kama ishivyo anataka kurudisha kwenye nafasi yako ya awali, kwenye nafasi ya utawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Urudi kwenye nafasi yako ya utawala, nafasi ya matunda ya Roho Mtakatifu. Haleluya, piga Yesu makofi. Rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako. Sikiliza, nafasi ya kuenenda kwa Roho. Sema enendeni kwa Roho.
Enendeni kwa Roho.
Umehamishwa ili utawale leo mwilini huku, lazima uenende kwa Roho. Sema enenda kwa Roho.
Enenda kwa Roho.
Ukitembea hivi kishindo kinatokea, tetemeko, ngurumo, utisho kwa majini, kwa mapepo, kwa wafuga majini, utisho. Ni nani anatembea? Mtawala aliyetumwa na Bwana kwa kusudi maalumu chini ya mbingu, chini ya dunia hapa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nataka nikwambie Mungu akubariki sana kwa kumfuta jasho mtumishi wa Mungu. Pigia Yesu makofi, haleluya.